Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi Joto la Pwani. Ni kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa mwendo wa saa 12:30 mpaka saa 1 jioni. Mimi ni Bright Mwandodo na hii leo hapa katika eneo hili la Floating Island Restaurant ambayo inapatikana hapa mbele tu ya Nyali Bridge, ikiwa umetoka Mombasa, iko upande wako wa kushoto kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell, na iwapo unatoka eneo la Lights kiko ama hoteli hii iko upande wako wa mkono kulia kabla uvuke bridge ya Nyali. Niko na mheshimiwa Yahya Bisheri Yahya, na kwenye awamu hii ya pili tutakuwa tunaweza kuingia tu kwenye masala ya sera za chama cha KADU Asili. Bwana Yahya, naomba utueleze tu kwa kifupi chama cha KADU Asili kina mipangilio ipi katika kubadilisha maisha ya wakazi wa Miritini na Mombasa kwa ujumla?
Asante Bright Mandodo kwa hilo swali. Chama kina viongozi wake na wapo mwenyekiti, katibu mkuu Jimmy Ngala yuko, katibu mtendaji Said Manyoa yuko, na wale viongozi wengine wote.
Naam.
Sitozungumza sana kwa niaba ya chama, lakini nitazungumza yale ambayo naamini chama kiko na hiyo sera ya kusaidia wakazi wa Pwani na Kenya. Ukiitaja KADU Asili, kwanza lazima useme usawa kwa wote.
Naam.
Tusema usawa kwa wote kwa sababu ni chama cha kitaifa, kiko na members Bungoma, kiko na members Vihiga, kiko na members Marakwet, kiko na members Kitale, kiko na member Embu, kiko na member Kiambu. Si maneno yangu, lakini ukiyataka niliyasoma kama sera ya chama katika website ya KADU Asili.
Naam.
Utakuta kunao wale membership wote waliotoka katika kila eneo, japo wenyewe wasema amizi agwiraye ndiye mwenye arichaye ni uzuzue.
Ndio.
Wajua sisi tuliozaliwa huku mpaka tuipende hii lugha, ndio lugha yetu, ushaona, ya kiasili. Ni kuwa asilimia kubwa ya nguvu ziko katika sehemu zetu za pwani, ndio kuna members wengi zaidi, lakini ni chama cha kitaifa na kila chama kinapofika stage ya kuwa na chama cha kitaifa ni lazima kisimamishe watu ili kusudi kuendeleza zile sera za chama.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo chama cha KADU Asili kinashikilia bendera ya usawa kwa wote bila ya kubagua. Hilo ndio naweza kuzungumzia kwa sasa.
Naam.
Na viongozi wa chama wako, nilipo tarehe 22 mwezi wa 3, wakati ilikuwa ni mwisho wa watu, tarehe 26 ilikuwa ni mwisho. Kwa hivyo tarehe 22 nilipobumburushwa kutoka chama cha KANU walinipokea. Nashukuru. Kwa hivyo ni chama ambacho kinapokea wanachama na kinapenda wanachama wake.
Pengine ni kuulize tu kuhusiana na swala la vijana, kwa sababu tunaelewa kwamba sasa hivi eneo la Jomvu kwa ujumla, vijana wengi wako na shida kutokana na ukosefu wa ajira. Pengine uongozi wako wewe utawezaje kuwasaidia hawa vijana?
Labda nieleze hivi, Unajua kila kiongozi anayepigania madaraka kama ako sawa lazima awe na ajenda mbali na chama, lakini yeye kama kiongozi lazima awe na ajenda ambayo anataka kuitekeleza pale na anataka kwenda kuitetea katika kaunti, katika jimbo la kaunti.
Naam.
Sasa mimi Bisher niko na sera zangu ambazo naamini kabisa naziweza, nimezifikiria na najua zitakuwa ni suluhisho ya matatizo, sio vijana peke yake, investors walioko Miritini kwangu Pia itawasaidia katika sera zangu.
Naam. Na ikija kwa investors pale kwako Miritini, kuna watu wengi sana ambao najua wanaweza wakakusaidia kikazi.
Na wakazi, mimi nitasema hivi, labda nianze kwa kueleza sera zangu, ndio tutapata kuichambua hiyo ya vijana.
Naam. Okay.
Sera yangu ya kwanza katika miezi ya kwanza nitakaojaliwa nikitumwa na maamuzi ya Miritini ikinipa nafasi kuwahudumia katika kaunti, sera yangu ya kwanza itakuwako ni kutekeleza mfumo maalum ambao nimeuweka unaitwa Miritini Investors Forum, ambao ni kongamano ambalo litakuwa lifanyika kila baada ya miezi 15 kuwepo kwangu mimi.
Naam.
Kongamano hili litahusisha investors wote walioko Miritini, wenye makampuni ambao wataka kuja kwenye makampuni, ambao watakuja katika, nitaweza kusikia kuwa kuna investor ataka kuja, we will involve them katika hili kongamano. Walemavu kama stakeholders watahusishwa. Kutakuwa na wawakilishi wa wananchi watahusishwa kwenye kongamano hili ambalo litasimamiwa na kudhaminiwa na ofisi yangu,
Naam.
si yao wala si ya kaunti, lakini ni yangu, kwa sababu lengo langu mimi ni kupata kongamano ambalo nitakaa na kila ambaye ni muhusika katika kuendesha uchumi wa Miritini ili wanieleze kama wao kama investor kuna sheria gani inawabana pale kaunti, sheria gani ambayo wao wakilainishiwa itakuwa ni rahisi kuwekeza zaidi ili watu wangu wa Miritini wasaidike.
Naam.
Vile vile hiyo Miritini Investment Forum itatusaidia sisi kuja kuleta uwiano wa karibu, kwa sababu hili swala la vijana unalozungumza ni kuwa shida ya Miritini si kwamba kampuni hakuna, ziko. In fact katika county it is an industrial zone. Sawa? It is captured in record.
Yes.
Lakini shida ni kuwa hatuna appointing authority. Kuajiri watu, you must have an appointing authority. Ni vipi tutakaa na hawa investors wenye makampuni watusaidie tuwe na appointing authority within those companies ambazo zitakuwa na ushirikiano wa moja kwa moja na ofisi yetu, ili wale vijana ambao tutawatambua kuwa wana shida za kazi, kutoka wale waliomaliza klasi cha 8 hawakuweza kuendelea, mpaka wale walikuja college, mpaka wale waliokufika university, wako wengi ambao hawana kazi.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni namba moja tu katika sera.
Aha.
Namba ya pili ni katika kulitekeleza hili hili la Investment Forum. Sawa? Tutaweza kukaa na mimi nina masikitiko makubwa sana. Miritini ni ward ambayo huwezi, mfano wake ni kama huwezi kuizungumza Kenya bila ya kuitaja Mombasa, kwa sababu Mombasa ni kuna natural harbor ya KPA, kuna mambo mengi yanapita kupitia.
Naam. Ndio. Yes.
Leo Miritini na Miritini ya leo na Miritini ya kesho itakayokuwa itakuwa na free port inajengwa. Huwezi tena itakuwa kwa kuizungumza Mombasa County bila ya kuitaja Miritini.
Bila kutaja Miritini. Naam. Nakubaliana na wewe.
Lakini si mjumbe, si MCA, si Mombasa County, Jevam, hakuna technical institution yoyote within Miritini.
Ndio.
Watoto wakitaka kujifundisha mambo ya empowerment ya kazi, kusomea plumbing, kusomea electric wiring, whatever, wanatoka nje ya sub county ya Jomvu constituency, na uongozi huko na umekuwa pale miaka 10.
Ya Jomvu. Naam. Naam.
Sijui kama tuko pamoja.
Nakuelewa.
Kwa hivyo hawa vijana Si kuwatafutia ajira tu kwa kupitia hizo investment forum ambayo tutaweka ya uwiano na nini. Ni kuhakikisha twaleta technical institute within Miritini
Mm. Ndio.
ambayo itakuwa na urahisi kwa mambo ya transport. Hawatakuwa na transport, watakuwa ni rahisi, iko chini yao, vende wakasomee zile kazi.
Naam.
Kesho ikiwa wewe wataka kwenda kuomba kazi, kumwombea kazi katika kampuni ambayo ina deal na mambo ya electric, ana ujuzi yule mtoto.
Naam.
We need to empower our youth there.
Mm.
Wasiende mahali mikono mitupu. Mikono mitupu haurambi, si senti tu, hata kisomo.
Ndio.
Kwa hivyo vijana wetu, they are not empowered.
Mm.
They are not empowered by having the institution near them. They are not empowered even by telling them namna gani hii kitu itapelekwa. Upande wa elimu, mimi nasema elimu ndio msingi wa kila jambo.
Naam.
Juzi tumemwona Mheshimiwa Badi na tumshukuru kwa sababu sisi wajua hatupiganii hiyo kiti, lakini alitoa basari 700.
Mm.
Sisi tuko na Miritini Complex, iko within Miritini Primary.
Naam.
Miritini Complex iko na watoto karibu 1000.
Mm.
To assume wale watoto wale 300 hawatoki katika Miritini, watoka nje ya Miritini ward, 700 watoka Miritini.
Mm. Naam. Mm.
Je, kuna watoto wangapi ambao watoka ndani ya Miritini wanasoma Star of the Sea, wanasoma St. Lwanga, wanasoma Changamwe Secondary, wanasoma Miritini High, wanasoma Mazeras, wanasoma Bara boarding, wanasoma Kilifi boardings. You get it, huh? So hii yote ni lazima kuwe na viongozi ambao wajue basari zinazotolewa hazitoshi. Sisi kama Bisher na ofisi yetu tutafungua Yahya Bisher Education Foundation specifically kujaza mapengo. Manake katika rekodi yangu na statistics yasema kuwa CDF na Mombasa County inatoa 30% ya bursaries.
Mm.
Hawa 70% wawapeleka wapi?
Mm.
Watakwenda pewa na nani?
Naam.
Na wao maskini. Kwa hivyo Yahya Bisher Education Foundation chini ya patronage ya Team Vitendo, Patron Bisher, candidate wa Kadu Asili, alama mnazi,
Naam. Hiyo ni sera yako ya tatu.
hiyo itakwenda.
Naam.
Na nikisema yawezekana, ha?
Mhm.
Nashukuru nimefanya kazi nchi za nje, ha? Najua hapa kwetu watu hali ya uchumi ni ngumu, matajiri wako na. Katika miezi 6 ya kwanza nitaomba kaunti ya Mombasa iniidhinishe nitoke nende nikaombe sehemu za Dubai ambao I have some few friends there na connections za makampuni ambazo najua, nende nikatafute mfuko wa Yahya Bisher Education Foundation.
Mm. Mm.
Kama wao hawajui, waje tuwafundishe.
Naona muda kidogo natupa kisogo, pengine aya, nikupe nafasi tu uende haraka haraka.
Bado ajenda tatu. Ajenda nyingine,
Naam.
tumezungumzia masala, watu wengi wanalia mambo ya maji.
Naam.
Kweli kuna shida ya maji, lakini unawezaje kutatua tatizo ikiwa hulijui lile tatizo lenyewe lina ukubwa gani?
Mm. Mm. Ndio.
Ukienda kwa daktari ukimwambia naumwa, mpaka umwambie naumwa na tumbo apate starting point, au sivyo bwana?
Mm. Ama mgongo
Mgongo ajue wapi atapima, ama shingo.
ama shingo. Naam.
Lakini sasa wewe wasema waumwa tu, si twajua kuna matatizo ya maji.
Mm.
Haya matatizo ya maji, mimi niko na bill ambayo naiandaa, na sehemu ya hiyo bill nishaimaliza.
Naam.
Bili hiyo ikifaulu na kukubalika itasaidia Mombasa County nzima, not only Miritini.
Mm. Mhm. Naomba tusiende ndani sana, twende kwa ile ajenda nyingine, kwa sera nyingine, ili naona muda kidogo mwelekezi wangu ananisukuma.
Hii ni ajenda muhimu. Nitakwambia kwa kifupi.
Naona mwelekezi wangu ananisukuma.
Ajenda hii itasaidia kuajiri watu kazi wakati tutatatua matatizo ya maji.
Naam.
Kutoka history ya Miritini miaka 60, kuna pipe ambayo yatoka kwenye main kwenda Miritini, kwenda Jomvu madukani, Chamunyu, Mwaeba. Another pipe yatoka Miritini madukani Nyingine iko Miritini Station kwenda Maganda, na nyingine iko Miritini kutoka kwenye main kuingia kijiji cha KCC. Hizi zilijengwa 1988 na Mheshimiwa Bamaheris ndio alianzisha hizi, wakati Bamaheris was a councillor area hapo Miritini.
Naam.
Miaka yote hii iliyopita ya uhuru, kijiji cha Mamlai, kijiji cha Miritini Vikobani, kijiji cha Miritini Dhome, Majengo Mapya, Ufuta, hakuna pipe ya Mombasa Water Board ambayo imetoa maji kutoka main kuipeleka ndani ya village ili watu wa apply.
Naam.
Maji yanayouzwa katika vijiji hivi ni maji ya mtu binafsi amekwenda. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kila kijiji kimepata main pipe ambayo itakuwa inatoka kwenye main kupeleka mpaka ndani ya village, ili yule mwananchi akiapply iwe rahisi kwake kudungiwa ile pipe apate maji.
Mheshimiwa, natamani tungekuwa na muda zaidi wa kuendelea ili mwananchi aweze kupata kujua na kuona maono ambayo uko nayo kwake, lakini kwa sababu ya muda, naomba utazame ile kamera na useme neno moja ama mawili ya kuomba kura katika uchaguzi wa Agosti 9.
Naam. Naam. Naomba kuambia wananchi wa Miritini ya kuwa tulipigia vyama, siasa ya vyama imemezwa na Azimio, siasa ya vyama imemezwa na Kenya Kwanza. Kivipi? Yule Azimio amebeba vyama vingi na yule Kenya Kwanza naye pia amebeba vyama vingi, lakini wako na president. Hii imeua masala ya watu kwenda na suti. Maombi yangu kwenu watu wa Miritini, na si Miritini peke yake, nikiwa kiongozi ambaye nimewahi kuhudumia katika sehemu nyingine za Mombasa, nikiwa sekretari wa vyama wa chama, tafuteni watu, usiangalie yuko katika chama gani au yuko kwenye independent au yuko nani, lakini tafuteni watu wenye maono na sera ambazo unajua kulingana na tabia yake anao uwezo wa kuzitekeleza. Masala ya suti yalipigwa katika kura ya 2013, yakapigwa katika kura ya 2017 hapa Mombasa County. Tukiingia mfano Jomvu constituency kwetu, mbunge ni wa ODM, MCA wa Miritini ODM, wa Jomvu Kuu alikuwa ODM, wa Mikindani alikuwa ODM. Shida iko wapi? Shafahamu? Kwa hivyo chama hakisaidii. Tafuteni watu wenye sera na sera ambazo zaweza kutekelezwa.
Asante. Naam, hadi kufikia hapo mpenzi mtazamaji, tunafika tamati mwa kipindi Joto la Pwani. Kumbuka sehemu tuliyopo hapa ni Floating Island Restaurant, inapatikana kwenye barabara kuu ya Mombasa Malindi. Ukishavuka Nyali Bridge, mkono wako wa kushoto ukiwa unaelekea upande wa Lights, kabla ufike sehemu ya kujaza mafuta ya Shell, na kama umetokea upande wa Lights kuelekea Mombasa mjini, iko upande wako wa kulia. Mimi ni Bright Mwandodo, hadi wakati mwingine, masalam.